Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wetu, kipenzi wa Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah aliyetuwezesha ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii. Kufika huku ni uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutaweza kukumbushana na haya ambayo kwamba tutakwenda kukumbushana si mageni kwetu, kwa sababu mashehe wanaeleza masala kama haya. Kilichobakia ni kule kukumbushana, kwa sababu ni lazima kwetu sisi kukumbushana yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayataka na kukatazana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayataki. Na haya ambayo kwamba tutakwenda kuelezana ama kukumbushana ni katika yale ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amekwenda kutukataza sisi kuyafanya mambo kama haya. Nimesoma aya katika Suratul Insan, aya ya mwisho. Mola subhanahu wa ta'ala anasema yudkhilu man yashau fi rahmatihi, humuingiza amtakaye katika rehema yake. Mola subhanahu wa ta'ala anawaelezea viumbe kwamba yeye Mola subhanahu wa ta'ala humuingiza amtakaye katika rehema yake. Mola subhanahu wa ta'ala yeye ana uwezo kumsamehe mtu na kumwambia ingia katika pepo, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala kashaamua iwe hivyo na hakuna mwenye kupinga. Kuna mtu ambaye kwamba atakaposimama mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala, yule mtu ni kwamba yeye atakwenda kupata bahati ya kuingia peponi kwa rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mbele ya aya ukisoma ukiendelea, Mola subhanahu wa ta'ala anasema wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, na wenye kudhulumu a'adda lahum, amewaandalia wao adhaban alima, adhabu yenye kutia uchungu. Nukta ya mada yetu tutaeleza kipande hichi cha mwisho, wadhalimina, na wenye kudhulumu. Wenye kudhulumu, tunapoeleza masala kama haya, mada kama hii imeelezwa, lakini ni kule kukumbushana, ili kwa yule ambaye kwamba huenda kuna siku amefanya jambo kama hili, huenda akarudi nyuma, na kwa kile ambacho kwamba amekichukua hali ya kuwa si haki yake, ni kwamba anaweza kukiregesha kwa mwenyewe baada ya kukumbushana masala kama haya, ama baada ya kukumbushana siku hii ya Ijumaa. Wadhalimina, na wenye kudhulumu. Ni wapi wenye kudhulumu? Kuna kudhulumu mtu kuidhulumu nafsi yake. Kuna mtu ambaye kwamba atamdhulumu ndugu yake. Kuna mtu ambaye kwamba atachukua kitu ambacho kwamba si chake na akadai ni chake. Mathalan, mfano mtu ambaye kwamba amekaa duniani lakini ameshukiwa na mauti, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kumchukua bwana kama huyu, na hali ya kuwa duniani ameacha mali, ameacha mke, ameacha watoto.
Ameondoka duniani, lakini alipoondoka duniani amebakisha kitu ambacho kwamba mke wake atasaidika nacho na watoto wake watasaidika nacho, lakini baada ya kuondoka kukaondoka mmoja kati ya wanafamilia akaimiliki ile mali ambayo kwamba si halali yake. Ataweza kuichukua mali na atakaa atasema hii mali ni kwamba hakuna yeyote ambaye kwamba nitampatia kwa sababu ndugu yangu ameondoka, hii mali ambaye kwamba ataipeleka ni mimi. Leo mke atakapohitajia kitu chochote ama mtoto atakapohitajia kitu chochote, utamwambia hapa hamna chochote, hali ya kuwa ile mali aliyechuma ile mali ni babake huyu mtoto. Ina maana wewe sasa umechukua kitu ambacho kwamba si chako. Watoto mayatima wanapata shida, mke mjane itakuwa anapata shida, na chenye kumsaidia kiko, lakini kwa sababu wewe waonyesha nguvu, inakuwa watoto wanadhalilika na wewe unafurahia. Kwa hiyo utakapofanya hivyo, ina maana umedhulumu. Na dhulma iko njia nyingi. Kuna dhulma ya mali, na katika jamii vile vile kuna mtu ambaye kwamba anaweza kumdhulumu Muislamu mwingine ama kumdhulumu mtu mwingine. Leo utakapokaa, leo utamtusi mtu ambaye kwamba haja kufanya chochote, hata kama amekufanya chochote katika dini ya Uislamu haijaeleza wewe umtukane. Ina maana ukimtukana akinyamaza tayari ushaidhulumu nafsi yako. Yeyote ambaye kwamba atakwenda kumdhulumu mtu mwingine, ina maana kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiweka juu ya watu kama hao. Mathalan, kuna mtu ambaye kwamba anapotembea mwendo wake anatembea amevaa mavazi, lakini yale mavazi ambayo kwamba amevaa hakupata kupitia jasho lake. Yawezekana mtu amevaa vizuri anatembea, kumbe asili ya kupatikaniwa nguo zile ni kwamba amekwenda kudhulumu. Mathalan, umechukua pesa za mayatima, hautaki kuwarejeshea wenyewe. Ile pesa ni kwamba umekwenda kununua nguo, watoto wanalia, lakini wewe ni kwamba unafurahia. Yawezekana mavazi uliovaa umevaa mavazi ya haramu. Yawezekana mtu anakula chakula na chakula chake anakula chakula cha haramu, na yawezekana mtu kila anachokifanya ni kwamba kwake yeye ni haramu, kwa sababu asili ya kitu kama kile ni kwamba huyu bwana amekwenda kudhulumu. Hata yawezekana leo umenunua kitanda umekika nyumbani, kumbe kile kitanda kimepatikaniwa njia za kudhulumu. Unazaa watoto juu ya kitanda, lakini kumbe wale watoto unawapata juu ya kitu ambacho kwamba asili yake ni kwamba umedhulumu. Ndio na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhalimina, na wenye kudhulumu, a'adda lahum, amewaandalia wao adhaban alima, adhabu yenye kutia uchungu. Kila ambaye kwamba ana sifa ya kudhulumu, iwe wewe ni tajiri, iwe wewe ni maskini, iwe wewe kwamba wewe una power, una nguvu, ni kiongozi wa juu na kiongozi wa chini, nyote, yeyote ambaye kwamba atadhulumu, basi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ana adhabu yenye kutia uchungu. Hakuna yeyote ambaye kwamba ashawahi kuonja adhabu ya Allah ile ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, ogopeni dhulma, hakika kudhulumu ni ziza siku ya Kiyama. Ni ziza wewe utakaposimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa hauoni chochote, hauna faida, watamani kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yale mambo ayageuze, lakini haiwezekani kwa sababu duniani ulidhulumu na uliambiwa, lakini haukusikia. Ni kwamba uliposimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola na yeye itakuwa anafanya kile ambacho kwamba amekipanga. Kisoma Suratul Nabai kama sikosei, aya mwisho, Mola anasema inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu alkafir, wa yaqulu alkafir, atasema nani? Kafiri. Ya laitani kuntu turaba, natamani nigeuke niwe mchanga, lakini ni too late. Umechelewa, kwa sababu ilikuwa tumetuma wajumbe kuja duniani. Haya ambayo kwamba wayaona leo, Mola Subhanahu wa Ta'ala kashaleta wajumbe, kawaambia dini ya usawa ni Uislamu na nyinyi msidhulumu, lakini haukutaka kusikia. Unajiona wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye ambaye kwamba unajua. Lakini kafiri atakapofika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema natamani ni Mwenyezi Mungu anigeuze niwe nini? Mchanga. Lakini haiwezekani, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ule wakati wake sasa umefika. Dhulma katika hii dunia imeenea na imekithiri. Ikiwa leo dhulma imekithiri, tunanyanyua mikono yetu tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukimwambia Mola tupe mazuri. Wewe wanyanyua mikono umomba Mola hali ya kuwa wewe una tabia ya kudhulumu. Vipi ataijibu dua yako Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati wewe ni mwingi wa kudhulumu? Na tunaambiwa kwamba dua ya mwenye kudhulumu tuiogope hata ikiwa ni kafiri. Yaani uliyemdhulumu nani? Ni kafiri, si Muislamu. Ogopa sana dua ya mwenye kudhulumiwa, ogopa, kwa sababu dua kama ile, maombi kama yale, hakuna pazia. Yule aliyedhulumiwa akinyanyua mikono, Mola Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja anapokea ile dua. Itakuwa unatembea, lakini kumbe kuna madhara na wewe huna habari. Huyu analia, wewe unacheka. Leo unapocheka, yule analia, lakini kesho utakaposimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, aliyelia duniani atacheka, na wewe ambaye kwamba ulikuwa ukicheka duniani, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa unalia. Ndugu wapendwa, tunazungumzia kitu ambacho kwamba kinaitwa kudhulumu. Dhulma ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa, na madai hata tukieleza ni ndefu, hatuwezi tukaimaliza, lakini tunawaambia wale ambao kwamba wana tabia za kudhulumu warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakwenda kuwasamehe madhambi yao, na watakaposimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala huenda wakaingia peponi kwa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yadhlimu nnasa, hawadhulumu watu, la yadhlimu nnasa shay'an, hawadhulumu watu kwa kitu chochote, walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, na lakini watu nafsi zao wao wenyewe wanazidhulumu. Mola hana sifa ya kumdhulumu mja, Mola hana sifa ya kumdhulumu mtu, lakini watu wao wenyewe wanazidhulumu nafsi zao. Ikiwa leo mtu anaidhulumu nafsi yake duniani, anatarajia nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yaani wewe umeidhulumu nafsi yako duniani, ukienda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watarajia kitu gani? Ni kitu gani ambacho kwamba watarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakati wajumbe wamekuja wamewaelezea dhulma ni mbaya? Leo kuna mmoja wetu amesimama anasema kudhulumu ni vibaya, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekataza, lakini kwa sababu ya kiburi chako unaendelea kudhulumu. Wewe ni kwamba umedhulumu nafsi yako duniani, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu chochote ambacho kwamba utapata. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya kudhulumu watu kwa kitu chochote, lakini watu wao wenyewe wanazidhulumu nafsi zao. Kuanzia ulipoamka, ni wangapi ambao kwamba umewatukana?
Hapa tulipokaa kuna baadhi tayari ni matajiri, lakini utajiri wao wamepata kwa njia ya haramu. Kuna maskini ambao kwamba wanakula wanashiba, lakini kula kwake mpaka akabe kwanza ashike mtu, amdhulumu mtu ndio apate nini? Chakula. Huyu anaidhulumu nafsi yake. Wakati watakaposimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawawezi wakasema kitu chochote, kwa sababu wao wamezidhulumu wenyewe nafsi zao kwa mikono yao. Man amila salihan falnafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Mwenye kufanya mazuri anaifanyia nafsi yake, na mwenye kufanya maovu ni juu yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja. Mola Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya kumdhulumu mja aina yoyote. Ili tufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi turudini nyuma kwa wale ambao kwamba wana tabia kama hizi, warudi nyuma, wapige magoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakwenda kuwatengezea mambo yao, na watakaposimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni wenye kufaulu. Ni mabibi wangapi wamewakimbia mabwana kwa sababu ya utajiri? Ni mabibi wangapi ambao kwamba wametupa watoto na wameenda, hao wananyanyua mikono wanamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola awaruzuku, yani ageuze maisha yao, hali ya kuwa watoto wao wamewaacha wanalia na baba analia katika nyumba. Huyu mwanamke mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatarajia nini? Ni wanaume wangapi ambao kwamba wamemtupa mwanamke na watoto na hawana habari, leo anatembea na kujigamba huku mke wake na watoto wake wanalia, halafu anataka Mola Subhanahu wa Ta'ala ampeleke peponi bure bure. Yani ayahsabu al-insanu an yutraka suda, huyu mwanadamu ataka kuachwa wewe tu duniani afanye namna anavyotaka. Mola Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumwacha kiumbe aina yote juu ya dunia afanye kama namna anavyotaka, bali kiumbe atafanya kama namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha, ni uende kama namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha. Mola Subhanahu wa Ta'ala waqala ta'ala, na amesema Mola Subhanahu wa Ta'ala, waqala alladhina kafaru, na wamesema wale ambao kwamba wamekufuru, wale ambao kwamba wameenda kinyume na maamrisho ya Allah, wale ambao kwamba hata wakiambiwa hawasikii. Waqala alladhina kafaru lirusulihim, wamesema wale ambao kwamba wamekufuru kuwaambia mitume wao. Kabla yetu kulikuwa na mitume, kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mitume, na hao mitume walipoteremshwa walikuwa na watu ambao kwamba hawasikii, hata wakiambiwa wao hawasikii. Na ndio maana baadhi ya hawa watu wameua mitume, baadhi ya hawa watu waliwatesa mitume, ni kwamba walifanya vile ambavyo kwamba wanajisikia. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusu wale waliokufuru. Kama kuhusu wale waliokufuru, ina maana hakuna hivi sasa ambao kwamba wamekufuru wanaoenda kinyume na maamrisho ya Allah. Jibu tutapata wapo. Je, ni sisi tuliokaa msikitini ama ni wale ambao kwamba wako nje? Kuna watu ni Waislamu lakini wanaenda kinyume na maamrisho ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kafiri, yeye ni kafiri lakini matendo yake ni ya Uislamu, na kuna Muislamu ni Muislamu lakini matendo yake ni ya kikafiri. Yule ambaye kwamba ni kafiri anatenda matendo ya Muislamu atafurahia hapa hapa duniani, lakini akifika mbele ya Allah hakuna kitu. Wewe Muislamu ambaye kwamba ni Muislamu na unajua unafanya kusudi, ukisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ile adhabu inazidi. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusu wale ambao kwamba wamekufuru.
Waqala alladhina kafaru, na wamesema wale ambao kwamba wamekufuru, lirusulihim, kuambia mitume yao, lanukhrijannakum min ardhina, tutawatoa nyinyi kutokamana na ardhi yetu, ama tutawatoa nyinyi kutokamana na nchi yetu. Hapa Kenya tutawatoa. Tuwaeleza watu waliopita, tutawatoa katika nchi yetu ama katika ardhi yetu, nyinyi tutawatoa. Lanukhrijannakum min ardhina, tutawatoa. Wale waliokufuru wanawaambia mitume, tutawatoa kutokamana na ardhi yetu ama katika ardhi yetu, tutawatoa nyinyi, kwa sababu wanawaona hawa mitume hawa ni wachawi, hawa ni watu ambao kwamba hawana akili, wanachokisema ni kwamba wao wana wazimu. Kwa hiyo jambo lao ni kuwaambia tutawatoa kutokamana na ardhi yetu hii. Kazi yenu kutuambia qala Allahu Ta'ala, qala Allahu Ta'ala, yani hamna mambo mengine, kazi yenu tutawatoa. Au lataudunna fi millatina, au mrudi katika mila zetu. Yani tutawatoa katika mji huu, ama mugeuke murudi katika mila zetu. Mila gani? Mila za kuabudu nini? Masanamu. Maneno haya yanasemwa na wale ambao kwamba wamekufuru kuwaambia mitume maneno makali makali, na hawa ambao kwamba wanawaambia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wametakasika, Mola ndiye ambaye kwamba amewatuma, lakini ni kwamba wanatoa madharau kuwaambia mitume maneno kama haya. Fa auha ilaihim rabbuhum, na ameleta wahai kwa wao Mola wao. Walipokuwa hawa makafiri wanasema maneno kama haya, Mola aliwaletea wahai hawa mitume. Aliwaambia nini? Lanuhlikanna dhalimina, tutawaangamiza wenye kudhulumu. Tuangalie kaumu Lut, ni mtume, watu wake wameangamizwa ama hawakuangamizwa? Nabii Allah Nuh, watu wake wameangamizwa hawakuangamizwa? Hata Abi Lahabi alipotoa maneno machafu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipokuwa anawalingania wale jamaa zake, kwa sababu anajiona yeye ndiye ako juu, anamwapiza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wake Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura, mwanzo wa sura mpaka mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu malu wa ma kasab, mpaka mwisho wa sura. Yeye aliposimama anamjibu maneno machafu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola alimtetea mtume na anawajulisha watu kwamba huyo Abi Lahabi tayari kashangamia. Alimweleza mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura. Abi Lahabi ana adhabu, anaadhibiwa mpaka leo, anaadhibiwa kidogo. Ile adhabu inapunguzwa kidogo ikifika siku ya Jumatatu, kwa sababu alipozaliwa mtume alifurahia kidogo. Kwa hiyo ikifika Jumatatu ile adhabu inafanyaje? Inapungua. Yaani ikiwa adhabu inafika 100 kila siku, lakini siku ya Jumatatu kidogo Mola Subhanahu wa Ta'ala anaileta 90. Kwa hiyo Jumatatu ile adhabu inafanya nini? Inapunguzwa kidogo. Ikimalizika Jumatatu inapanda pale pale. Adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alikuwa na maneno ya ufidhuli, kwa sababu alijiona yeye ni mbora zaidi kuliko bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mola anasema lanuhlikanna dhalimina, tutawaangamiza wenye kudhulumu. Kila ambaye kwamba ilikuwa akidhulumu waliangamizwa. Hivi sasa twatembea, lau si dua ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ingelikuwa tumeangamizwa sote, ingelikuwa hakuna watu. Maana tunayoyafanya ni makubwa. Yaani hata saa hii ukimwangalia Ibilisi, ukiangalia sana Ibilisi, yani katika lugha ya kiwanadamu tutasema kwamba Ibilisi sasa amekaa mahali anapumzika. Ile shughuli ya Ibilisi wanaoifanya kina nani? Ni sisi. Ama hatuifanyi kazi ya Ibilisi? Tunaifanya hatuifanyi?
Sijapanda juu ya mimbari nauliza, hizi kazi za ibilisi tunazifanya ama hatuzifanyi? Leo tunapotembea mwanamume anavaa mavazi ya mwanamke. Leo watu wamekithirisha kuzini. Leo watu wamekithirisha kusema uongo. Leo kila mmoja hataki kuelewa fikra ya watu hivi sasa. Kila mmoja anataka kupata nini? Utajiri, na hataki kuelewa utajiri ataupata kwa njia gani. Yeye ni kudhulumu, si kudhulumu, yeye anataka nini? Utajiri. Kila mtu sahihi. Ni nani ambaye kwa anataka kukaa maskini hapa? Hapa tukiulizana hapa na tukitoka nje tuulizane ni nani ambaye kwamba hataki utajiri? Kila mmoja anasema mimi nataka utajiri. Ndugu zangu wa Kiislamu, hata utajiri una sampuli nyingi. Kuna tajiri wa mali, kuna mtu ambaye kwamba ni tajiri wa swiha, yani uzima. Wewe unapumua, kuna watu hawapumui. Leo unarusha mkono, kuna watu kule kurusha mkono ina maana una nguvu. Ni utajiri tosha huo. Wafikiria utajiri wa mali, kumbe kuna utajiri Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia na wewe una habari. Ni nani anayetoa ushuru kwa ajili ya pumzi? Nani anayetoa ushuru? Leo tunaambiwa tutoe ushuru kwa sababu ya biashara zetu, lakini anayesema tutoe ushuru kwa ajili ya biashara zetu, muulize, unatoa ushuru kumpa Mola Subhanahu wa Ta'ala kila siku? Ni wangapi Mola aliwapatia nguvu, aliwapatia utajiri, na ni kwamba hawafanyi mambo kama haya. Alikupatia pumzi, leo unatoa ushuru kumpatia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amekupatia pumzi, lakini hata kule kuregesha shukurani kwa Allah, kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala haufanyi. Kwa hiyo kila mmoja ana fikra zake hivi sasa. Yule ambaye kwamba anaambiwa lakini hataki kuelewa, yule ambaye kwamba anadhulumu. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Inna Allaha la yumli lidh-dhalimi, hakika Mwenyezi Mungu humjazia yule mwenye kudhulumu, humwongezea. Anadhulumu, lakini kila anapofanya Mola anafanyaje? Anafanyaje? Anamiminia. Kuna watu matajiri wakubwa na kuna watu wanalia nje, lakini yule tajiri huwezi ukamwona amelala kitandani, afanyaje? Amelala. Kila siku ifika asubuhi anafanyaje? Anatoka, kwa sababu anatafuta. Ndani ya nyumba ni tajiri mkubwa, hata akikaa miaka 50 hawezi kufa na njaa, lakini ni kwamba anatoka anafanya nini? Sasa ile mali yategemea alipata kwa njia gani. Ikiwa amedhulumu, Mola hampunguzii, bali Mola anafanyaje? Anamuongezea, si ndio? Hata yule kafiri ambaye kwamba hamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mola anafanyaje? Anamiminia. Mola habagui kwamba huyu ni Muislamu nimpatie, na yule ambaye kwamba ananiasi mimi ni kwamba ni kafiri nitamnyima. Mola anampatia yule aliyemwamini, na yule ambaye kwamba anampiga vita yeye Mola anafanyaje? Anampatia. Kwa hiyo yule ambaye kwamba ni kwamba yeye ana sifa ya kudhulumu, kila unapotafuta unapofanya, Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa anakujazia. Inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflitu, mpaka pindi akimkamata hamponyoki yeye. Mola atakumiminia, atamimina, atamimina ule wakati ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakapokukamata hauwezi ukamponyoka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Firaun alidhulumu nafsi yake mpaka mwisho wake akafanyaje? Fahashara fanada faqala ana rabbukum al-a'la. Yani kibri na madharau ya huyu Firaun mpaka mwisho wake alikusanya watu akawaambia mimi ndiye Mola wenu wa juu. Lakini Mola alimpatia nguvu, alimpatia kila kitu. Ule wakati ulipofika, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza kupitia nini? Alimwangamiza baharini. Halafu Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema huyu atabakia, itakuwa ni funzo kwa waliopita na watakao kuja. Hata kama wewe ni jabari, wewe una nguvu, soma kisa cha Firaun, Qarun, zama za Nabii Allah Musa. Wewe soma tu, kuna watu walikuwa matajiri, kuna watu walikuwa na nguvu, na waliambiwa mwisho wake wakawaambia mitume, nyinyi ni wachawi. Lakini ulipofika muda wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola alipowakamata hakuna yeyote ambaye kwamba alikwenda kuwasaidia, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ikawa anafanya mambo yake hadi leo. Karuni ni kwamba anadidimizwa chini ya ardhi. Ni nani atakayemzuia? Leo unakula mali ya mayatima na huku unacheka, unacheka, kesho utalia. Leo unacheka, kesho utalia. Na anayelia leo, kesho atacheka. Unakula mali ya mayatima, we kazi yako unatukana watu, hautaki kujua. Lakini ule wakati utakapofika, Mola Subhanahu wa Ta'ala hakubakishi wala hakuachi. Atakapokukamata Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna mwenye kukusaidia. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflitu. Thumma qaraa, kisha Mtume akasoma akasema nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, na namna hiyo hiyo patilizo la Mola wako pindi akipatiliza miji, wa hiya dhalimatun, na hiyo miji ni yenye kudhulumu, si miji wanaoishi ndani ya miji. Ukiambiwa uliza kitongoji, haina maana kuuliza ule mji. Waliokusudiwa ni kina nani? Ni nyinyi wanadamu viumbe. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalimatun inna akhdahu alimun shadid, muttafaqun alayh. Kwa sababu hadithi ya Mtume ilikuja mwanzo, halafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma aya hii, asema patilizo la Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna akhdahu, hakika patilizo lake, alimun, ni lenye kutia nini? Uchungu, shadidun, kali. Akipatiliza miji ama akiupatiliza mji, ile adhabu ya Mwenyezi Mungu ni yenye kutia uchungu tena kali. Anayeadhibu ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anaadhibu kijiji, bi maana anawaadhibu watu. Sasa ikiwa kazi yako wewe ni mwenye kudhulumu, kazi yako wewe ni kula mali ya watu, kazi yako wewe ni kutukana, leo wewe ni kwamba unaenda mbio kwa ajili ya kuchukua ardhi za wenyewe. Leo ni wangapi wamejenga majumba katika ardhi ambazo kwamba si haki yao? Lau tutaondoka hivi sasa tuangalie haya majumba, utasikia hii nyumba imejengwa, waiona hii ploti ilikuwa hii ni ya Muhammad, lakini aliyejenga ni Abdullah. Ukitembea kuna watu wana mashamba makubwa, waiona hii shamba, huyu bwana alimnyang'anya nani mtu fulani, si yake, lakini kwa sababu yeye ana uwezo, ni kwamba yeye amefanya juu chini, amekwenda kuchukua shamba la mtu. Lakini huyu adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakaposhuka, ile adhabu ya Allah ni yenye kutia uchungu tena kali. Kuna watu ambao kwamba hata kifo chao inakuwa inasikitika. Ukitaka kujua waulize wanaoosha maiti. Kuna watu wanakufa mpaka sura zao zinageuka sura za nini? Za nguruwe, jibwa, zinageuka kwa sababu walifanya maovu makubwa, na Mola Subhanahu wa Ta'ala anawadhihirishia viumbe hapa hapa duniani kabla hamjakutana nani na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo utamwona mtu amevaa vilemba, leo mtu utamuona ana pesa, leo mtu unamuona akikaa mahali akizungumza watu wote wanamsikiliza yeye, kumbe hakuna mtu ambaye kwamba anafanya mabaya kama huyu, na yeye anajisifu, lakini sisi viumbe hatujui. Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ameghafilika. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, na wala usidhani Mwenyezi Mungu ameghafilika juu ya wanayofanya wenye kudhulumu. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar. Mola anawapa muda hawa, Usidhani kwamba ukidhulumu leo umejenga nyumba ghorofa, leo una shamba kubwa, leo unavaa vizuri, leo unakula vizuri, hali ya kuwa umedhulumu. Usidhani Mola ameghafilika. Hajaghafilika Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amekupa muda tu mpaka ile siku ambayo kwamba macho yatakapokodoka. Yaani kuna wakati macho itakuwa yametoka, kwa sababu hujawahi kuona mambo kama haya, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anafanya kazi yake. Ndio hapo sasa utamuona kafiri anakimbilia, anasema natamani nigeuke niwe mchanga, baada ya kuona wanyama walihukumiwa, Mola amewageuza mchanga, na yeye atamani ageuze pamoja na kina nani? Na wanyama. Wewe kwa nini duniani ulikuwa mnyama? Ulikuwa wewe unawatafuta hao wanyama wachinje, inakuwaje leo wataka Mola akuweke pamoja na hao wanyama? Kwa sababu macho yamepodoka, yamekodoka, macho yametoka. Sasa yeye mwenyewe hakufikiria atakuta mambo kama yale ama ataona mambo kama yale. Utamuona sasa ndio ameshangaa bwana kama huyu, ni kwamba hajui afanye kitu gani. Ndugu wapendwa, kuhusu masala ya ardhi, wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man dhalama qida shibrin min al-ardi tuwiqahu min sab'i ardina, muttafaqun alayhi. Yani na Aisha anasema amemsikia Mtume anasema yeyote mwenye kuchukua shibri kutokamana na ardhi, ile ardhi ni kwamba siku ya Kiyama mbele ya Allah atabebeshwa uzito wake ni sawasawa na ardhi saba. Hivi tunatembea, mnajua kwamba kuna ardhi ya kwanza, ardhi ya pili mpaka chini. Hata mkichimba shimo mnaweza mkakuta ardhi ya mwisho. Ni nani humu duniani ambaye kwamba amechimba shimo amekwenda kukuta ardhi ya mwisho? Ni nani? Hakuna mtu. Sasa uzito wake umedhulumu kipande cha ardhi, japokuwa tuseme kwamba umedhulumu hapa mpaka hapa kiasi, ama ni kwamba wewe umekwenda kudhulumu kiasi hichi, ni kwamba utakwenda kubebeshwa mbele ya Allah, uzito wake ni sawasawa na kupandishwa ardhi saba juu ya kichwa ikawa unabeba. Umedhulumu shamba, unalima kila mwaka unavuna. Leo mashallah unachukua, unanunua, unauza, unapanda mahindi, ukipata unaenda kuuza, unapata pesa, acha nifundishe wanangu. Mwenye ardhi anafanya nini? Analia. Analia mahali. Mwenye ardhi analia. Wewe uliyedhulumu ndio una raha, unacheka kwa mahali, sema masha Allah, Mwenyezi Mungu amenibariki. Kumbe Mola anakupatia kwa sababu ameweka ule muda, ataka kukamata tu. Leo unacheka, lakini ukisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola atakapokukamata sasa hakuna mwenye kukusaidia. Ndugu wapendwa, nikisoma hadithi ya mwisho kwa sababu ya wakati, mada hii ni ndefu. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikaa na maswahaba wake, aliuliza swali, atadhuruna mal muflisu, je, mwamjua aliyefilisika? Yule ambaye kwamba amefilisika mwamjua? Hivi tulikaa hapa tunajua yule ambaye kwamba amefilisika? Kwa sababu najua yangu sijui yako. Sasa Mtume anawauliza maswahaba, je, mwamjua aliyefilisika? Maswahaba qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu sisi ni yule ambaye kwamba hana pesa wala hana starehe nzuri, hana maisha mazuri. Huyu ni yule ambaye kwamba amefilisika kwetu sisi. Kwa sababu hivi sasa tunamuona yule ambaye kwamba hana pesa, yule maskini wa mwisho. Wale waliokujua wanamuona huyu hana chochote huyu. Sasa maswahaba fikra zao ni hizo, kwamba yule aliyefilisika kwetu sisi ni yule pengine amekuwa tajiri alafu yule tajiri ukaondoka, ama ni yule ambaye kwamba hana pesa wala hana maisha mazuri. Wakafikiria kwamba aliyefilisika ni huyu. Faqala, Mtume ikawa anawapa habari sasa, innal muflisa min ummati, Hakika alifilisika kutokamana na umma wangu. Yati yauma alqiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin, ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya kiyama swala zake zikiangaliwa ziko sawa sawa, saumu ametekeleza, zaka ametekeleza. Wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha, lakini atakuja siku ya kiyama ni kwamba huyu amemtukana huyu, amemsingizia huyu, yani amemtukana huyu, wewe kadhaa, wewe. Ndugu wapendwa, kiongozi mwenye sifa za kutukana, hata kama kile anachokizungumza ni ukweli, Mtume anasemaje? Sibabul muslimi fusuqun. Ikiwa Mtume anasema fusuqun, wewe umekaa kwa sababu unajiona ni shekhe, ni mtu ambaye kwamba unataka kujifanya hodari, lakini umesimama kwa sababu shekhe fulani amezungumza vibaya, lakini ulipokaa maneno yako ukatoa dalili, mwisho wake ukamtukana. Mtume anasema nani? Ama si hadithi ya Mtume? Sibabul muslimi fusuqun, si hadithi ya Mtume? Sasa ikiwa wewe umekaa kwenye kiti kwenye member, lakini kazi yako ni kutukana watu, hata kama mtu amekosea, lakini unatoa tamshi la kumtukana, ni kosa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya kiyama ni kwamba ilikuwa kazi yake ni kutukana huyu na ni kumsingizia huyu. Leo ni wangapi ambao kwamba wamesingizia watu? Yaani mtu hajaiba lakini anasema huyu ameiba. Leo watu wako gerezani ni kwamba wamefungwa kwa njia ya dhulma, kwa sababu ulionyesha ufasaha wa kuzungumza mpaka yule hakimu alisema kweli huyu alifanya. Mfungieni miaka 30, ako jela, wewe unakula na unatembea unafanyaje, lakini umemsingizia. Hata na Aisha amesingiziwa, lau si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lile jambo la kusingiziwa limefanyaje? Limefanywa. Watu walipomsingizia na Aisha mke wa mtume wa mwisho, wanasema huyu amezini. Kumetokea mtu anasema na Aisha amezini, lakini alimtakasa na Aisha ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akisema wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu, wa dharaba hadha, na amempiga huyu. Atakachokifanya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Ndugu zangu wa Kiislamu, hadithi hii ni ndefu, lakini naona mashekhe zangu kidogo wameniashiria, na nikiangalia kila mmoja na kazi, na ni kwamba maelezo ya hadithi hii mwisho wake kabisa ni kwamba yule uliyemtukana ni kwamba ile haki yake itachukuliwa, na haki yake ni kuchukuliwa thawabu zako wewe apewe yeye. Yule uliyemsingizia atalipwa mazuri yako wewe atapewa, na kila ambaye kwamba ulimfanyia uovu, yale mazuri yako yote, thawabu zako zote watalipa. Ikiwa hakuna chenye kuwalipa hawa na watu wamebakia, kutakuchukuliwa yale mabaya yao, utabandikwa wewe. Halafu Mola atakwambia atakwenda wapi? Akutupe wapi? Motoni. Ulikwenda kwa Mola uko sawa, lakini uliposimama kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wake Mola amehukumu wewe uingie wapi? Motoni, kwa yale ambayo kwamba umeyafanya. Usije ukajiona kwamba unaswali sana ukasema mimi ni mwema. Usijione unatoa zaka sana ukajiona mimi ni mwema. Hii ni amri ya Allah tutekeleze, lakini usijitakase moja kwa moja. Yawezekana unaswali, unatoa zaka, umekwenda haji, kwenda kuhiji, kila kitu, lakini mtaani kazi yako wewe ni kutukana huyu, ni kumsingizia huyu, ni kufanya. Kwa hiyo hawa unawafanyia mbele ya Allah atakwenda kulipwa, na mwisho wake wewe utabebwa utupe motoni, na huyu ambaye kwamba umemdhulumu atapelekwa peponi, itakuwa anastarehe. Kwa haya ambayo kwamba nimezungumza, ikiwa nimeteleza mahali, mimi mwenyewe ni mwanadamu, na ikiwa ni taufiki ni nimepata, basi ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.